Faida ya matrekta
Kwa sauti kaka. Ongeza sauti sababu.
kwanza inatusaidia sisi kulima mashamba zaidi ya pale mwanzo tulipokuwa tunapolima. Kama mwanzo tulikuwa tunalima ekari 50, 55. Kwa hiyo sasa hivi tutalima ekari zaidi ya 100, 150. Kwa hiyo huwa inatusaidia sana hata kulima mashamba ya watu wengine tunawasaidia kulima ili kilimo.
Kwa majina naitwa Kilo Lusewa, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya ukopeshaji zana za kilimo maarufu kama Pass Leasing Company Limited. Leo tuko hapa katika viwanja hivi vya shule katika wilaya ya Hanang' kukabidhi trekta 10 kwa wakulima wa wilaya hii. Hii ni sehemu mojawapo ya mikakati yetu ya kuhakikisha kwamba tunasaidia Watanzania kuweza kufanya kilimo chao kuwe cha kisasa zaidi, lakini chenye tija.
Yes.
Kampuni yetu imejikita katika shughuli za karadha, maana yake tunakodisha kwa zana za kilimo kwa malengo ya kukumilikisha baada ya mkataba wa ukodishaji kuisha.
Wapi shangwe kwa injinia?
Leo hii unaona mbele yangu hapa kuna matrekta 10. Haya ni baadhi tu ya matrekta ambayo tumeweza kugawa katika wilaya hii ya Hanang'.
Wapi shangwe kwake vijana?
Kwa mwaka huu takriban matrekta 100 tumeweza kugawa katika wilaya hii ya Hanang'. Na matrekta haya yatakodishwa kwa mtindo wa karadha kwa muda wa miaka 3.
Vigelegele kwa mkurugenzi mtendaji Hanang'.
Baada ya miaka 3 wakodishaji watamilikishwa matrekta haya. Malengo yetu ni kuhakikisha kwamba kila Mtanzania mkulima anafanya kilimo chake chenye tija kwa kutumia zana zilizo bora za kisasa na kwa upatikanaji ulio rahisi.
Mwenyekiti lazima uwe giant kidogo, one watu wako.
Masharti yetu ni nafuu kabisa, hatuhitaji dhamana. Mkulima anachangia kiasi kidogo, alafu anamilikishwa trekta hili ili akaweza kufanya shughuli zake za kilimo. Niwakaribisha Watanzania wengine hususani wana Manyara kuweza kuchangamkia fursa hii, waweze kupata vifaa hivi, ni matrekta, malori, mashine za kuchakata nafaka mbalimbali.
Haya, shangwe nyingi sana kwa wajumbe wa kamati ya siasa Hanang', mmependeza sana. Vigelegele kwake mama.
Tunapatikana ofisi zetu Arusha, lakini ukienda kwenye mitandao basi utatupata. Karibu sana.
Pendeza sana waheshimiwa madiwani.
Mpaka sasa hivi mmewafikia wakulima wangapi mkoa wa Manyara?
Ya katika mkoa wa Manyara peke yake tumefikia wakulima takribani 400 na tumeweza kutoa kwa mkoa mzima sasa wa Manyara trekta 200. Hanang' peke yake tumetoa trekta 100 zenye thamani ya shilingi karibu bilioni 5.
Asante, shangwe nyingi sana kwao tafadhali.
Manyara tumeweza kutoa trekta na vifaa mbalimbali vya kilimo vyenye thamani ya takriban Tanzania shilingi bilioni 8. Ya, lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunachochea uwekezaji katika sekta ya kilimo, kuhakikisha kwamba wakulima wanaweza kumiliki zana bora za kilimo kwa masharti wezeshi na nafuu kabisa.
Wapi shangwe Masaka?
Ninawaambia Watanzania wote, wananchi wote, wakulima, lakini wananchi wa wilaya hii ya Hanang' kuchangamkia fursa hii. Kilimo sasa kimepata tiba, hakuna sababu ya kutumia zana duni. Sasa hivi ukipitia Pass Leasing utapata zana zilizo bora kwa masharti wezeshi na nafuu. Hakuna sababu tena ya kutumia jembe la mkono.
Wapi shangwe wananchi wa Hanang'?
Trekta kama hili unaliona kabisa hapo, unachangia hela kidogo, hakuhitaji dhamana ya nyumba wala nini. Wewe tu thibitishio ni mkulima, unakabidhiwa trekta lako, utalipa kidogo kidogo ndani ya miaka 3.
Majina yangu naitwa Boniface Elias Mollel, ni meneja mauzo wa kampuni ya Hughes Agricultural Tanzania Limited ambao ni wauzaji na wasambazaji wa matrekta aina ya New Holland.
Lakini tutoe shukrani zetu za dhati kwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa sababu kwa kweli Hanang' ya sasa ni ya moto, maendeleo kila mahali.
Tuko hapa leo kwa ajili ya kukabidhi, kwa ajili ya huu mradi wa kukabidhi matrekta 10 kwa wakulima mbalimbali wa wilaya Hanang'.
Kwenye upande wa elimu usiseme, upande wa maji miradi mikubwa inatekelezwa, barabara tumezitengeneza, mji wa kati wa sasa unang'ara, tumeweka lami, tumeweka taa, tunajenga stendi ya kisasa ya ghorofa, kanda nzima ya kaskazini hakuna.
Lakini hii ni sehemu ndogo tu ya matrekta ambayo tumesha kabidhi kwa wakulima mwaka huu. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuwakabidhi wakulima hawa matrekta siku ya leo.
Hii ni jeuri ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Hanang' ni nchi ya asali na maziwa, na ni kweli
Katika mkoa wa Manyara tumegusa sehemu zote. Tumegusa sehemu zote kwa sababu wilaya ya Hanang' tumesupply matrekta mengi,
sisi huku tunazalisha mazao ya aina mbalimbali. Chochote utakachopanda Hanang'
wilaya ya Babati vijijini,
kinaota na tunavuna.
Kiteto, Simanjiro, sehemu zote hizo matrekta yetu yapo na yanafanya kazi vizuri.
Tuna mbaazi ya kutosha, tuna dengu, tuna ngano usiseme.
2023. Mradi wa matrekta ya Pass Leasing ulibuniwa na kikundi cha wananchi 10 ambao waliamua kujiwekeza kwenye sekta ya kilimo na kuchukua mkopo wenye riba nafuu Pass Leasing, ambayo ilibeba dhamana ya kuwakopesha wananchi kutoka kampuni ya Hughes Agricultural Limited. Lengo la mradi. Lengo ni kumkwamua mkulima mdogo kutoka kwenye kilimo cha kujikimu kwenda kwenye kilimo cha biashara, hivyo kuongeza Kipato katika ngazi ya familia na taifa kwa ujumla. Gharama za mradi. Mradi wa matrekta 10 umepatikana kupitia mkopo uliotolewa na Pass Leasing wa shilingi milioni 574,400,000 bila senti kwa muda wa miaka 3. Wananchi walilipa malipo ya awali ya shilingi milioni 259,210,000 bila senti, na Pass Leasing imelipa shilingi milioni 315,190,000 bila senti. Manufaa ya mradi. Mradi huu una manufaa yafuatayo: kuendesha kilimo cha kisasa na kinachoendana na msimu wa kilimo, hivyo kuongeza uzalishaji katika eneo; kuongeza eneo la kilimo, hivyo kuongeza uzalishaji wa mazao ya chakula na biashara; kuongeza kipato cha mwananchi mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Hitimisho. Tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutengeneza mazingira wezeshi kwa wakulima kukubalika katika taasisi za fedha na zingine tofauti, ambapo hapo awali ilikuwa ni kazi ngumu wakulima kukubalika katika taasisi hizo. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge Kitaifa, kwa heshima na taadhima tunakuomba uyakabidhi matrekta haya kwa wakulima.
Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Dr. Mwinyi safi! Mheshimiwa mbunge oye! Mheshimiwa mkuu wa wilaya safi! Maendeleo oye! Asante Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya, Waheshimiwa viongozi mbalimbali wa chama na serikali, watumishi wa umma, wapendwa mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kipekee na kwa dhati kabisa niseme mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa mwaka 2023 umefika katika mradi wetu. Kwanza kabisa Mwenge wa Uhuru umepokea taarifa inayohusiana na mradi, lakini pia baada ya kupokea taarifa Mwenge wa Uhuru umetembelea na kujionea mradi wetu kimsingi kwa ujumla wake. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nichukue fursa hii kwa dhati kabisa kukupongeza wewe, viongozi wengine pamoja na wahusika wamiliki ambao kimsingi wameendeleza na kusapoti mradi huu kupitia wakulima wetu. Tunaamini kupitia mradi huu unaenda kuongeza tija katika kilimo na uzalishaji kwa upande wa wakulima. Baada ya kusema Mheshimiwa mkuu wa wilaya, toshe kusema mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2023 tumeridhika na mradi wetu na tupo tayari kwa ajili ya kukabidhi.